What's up, everybody? Welcome back to yet another episode right here on Chat Room with Claire. I am your host, Claire Chelule. And today, guys, you have to excuse me because kidogo nasikia homa inanishika hivi. My sound, I feel like it's affected, but tutachapa kazi no matter what. So leo pia nimeleta beshte yangu hapa, jirani ya rais. You guys saw him kwa the other video. And there's one question watu wananiuliza sana. Watu wanauliza, wewe unafanyanga nini? Mbona unaingilia watu wengine? What do you do?
I'm a millionaire. By birth, not by bus. Kwanza huyu alikuwa maandamano.
Lazima tungewakilisha.
Hiyo ni tear gas, alilimwa tear gas direct, sauti ikaisha. So mi ni mwanabiashara, mi ni mwanaharakati, nafanya vitu vingi sana. For security purposes, ukitaka kujua nafanya nini, tafuta namba yangu ya M-Pesa ama namna gani?
Wakutumie pesa ama?
Wanitumie pesa, but I'm not a busy body kama hao vijana wanazunguka pale kwa street. Yeah.
So huwezi specify ni nini unafanya.
I'm a businessman.
Business gani? Watu wanataka kujua.
No, ukitaka kujua biashara nafanya, tafuta mkarabati akina Sudi. Umepiga hesabu.
Unajua wanasemanga mtu akisema ama businessman wanafanyanga sana kazi ya wash wash.
Toka hapo. Toka hapo. Anyway, tuongelee topic ya leo ni gani?
Okay. Hata jiintroduce sasa, kuna watu wengine pia ni mara ya kwanza wanakuona.
MC Blaze, jirani wa rais, mimi ndio dawa ya chawa ya rais, mimi ndio nanyosha industry na kuweka wasanii sawa kila wakati, kila muda, au sio?
So tuingie kwa conversation ya kwanza. Jana nimeona kulikuwa na concert jana ya Fred Omondi and niliona Ababu Namwamba alikuwa booed by guys. So yeah, what can you say about that?
We are tired with this government. We are tired and hata before jana ungeanzia siku ya revolution. Umenipata? Siku ya kureject the bill. Umenielewa? And guys, the revolution imeanza. Revolution imeanza and story ya Ababu Namwamba, this government has done nothing for artists. Walitu promise Talanta Hela, kumbe Talanta Hela ilikuwa Talanta Hewa. Umepiga hesabu. Hii serikali from the word go, let us just do away with this government, na ikiwezekana sana let us start and begin another government. Umenielewa? It's better to destroy and to build upya than we keep on with the same people, the same mindset and any other thing. Ababu Namwamba has been there as a CS tangu akuwe kwa sports mpaka leo, but Ababu Namwamba has helped no one. Umepiga hesabu. Story ya Talanta Hela tukiongelea, it was just a catwalk show of Palace State House. After Talanta Hela, what happened? There is no even one athlete mwenye amebenefit from Talanta Hela. Hakuna wasanii wenye amebenefit from the Talanta Hela. What we are getting from this government is just taxation. Right now wanataka kupandisha, juu tuliongea mambo na content creation, watoe tax. Hiyo tax ya content creation wameweka kwa accessories. Saa hii ukienda hii bill ikipita, ukienda kununua cameras prices ziko juu. Ukienda kununua simu yenye una record nayo saa hii, kila kitu kiko juu. So Ababu Namwamba deserved whatever he got, na bado hatuchoki hapo. And to our friend Fred Omondi, tafadhali rest in peace, rest in eternal peace. Kwa ile time ambayo tumefanya kazi na wewe, I remember kuna some like four events I've done with Fred Omondi. So nimekuwa na one on one with Fred Omondi. Eric Omondi is my best friend, mwanaharakati. Ingawaje jana pia alikumbana na Fred, nani, Eric Omondi bwana, unamon, wachana mambo ya wacha si tupigane. Wewe ulianza, mzee alianza, lakini sasa hizi wacha si tupigane. Wewe mon, zika ndugu yako vizuri, alafu tutazidi kukimbia.
Sasa since tunaongelelea hii bill, washafanya first reading na naona imepita kwa hiyo first reading. So do you think kuna possibility this thing will go through ama bado tuko na chances za kupush against it?
I have no hope with this parliament, na parliament yetu hii imetusumbua sana, so let us just do away with everything. There is no hope. Siko umenielewa? Hizo vipengee zenye wametoa, we want everything out, the entire bill out. Let us go back to the drawing board. Umenielewa? Na tena unajua hawa watu tena waki delay delay, we might pull this country down and build it afresh. And our president William Samoei Arap Ruto, Anafaa aangalie example of kina Malawi, example of kina Sierra Leone, inafaa angalie Niger. Umenipata? What happened? Kindly come down and listen to mwananchi. Umenipata? The generation we have right now is a radical generation, is a generation that if you can't think with them, hawatakupatia amani. So for you to rule and leave your legacy, every president anahitaji legacy. Umenipata? And that's why the last term ya Uhuru, Uhuru was fighting so hard to build his legacy. My brother, Mr. William Samoei Ruto, our president, these people, the so-called advisors who are advising you, they're destroying your legacy. So let's you work on your legacy, come down, listen to Gen Z. The next government, it will be built by Gen Z. And Gen Z, we will have our own memorandum. We will have our own constitution. Now, whatever to table out. Now, aturudi nyuma, we are going to snatch all the IDs. All the IDs ya our parents. Next election, hawatapiga kura. We the Gen Zs ndio tuta elect watu. Umenipata? Gen Z, we are almost 30 million. 30 million is a good number. It's a good, good, good number. Na bado kuna wale watu wenye bado wako high school. We will do each and everything to make sure kwamba hii bill inaanguka, na isipoanguka, hey, my friend, wacha nisiongee.
Na kama kuna possibility ya hii bill kupitishwa, do you think there's any relevance ya watu kuprotest? Because now their energy will go in vain kama hii bill is sure itapita.
My friend, hii bill ikipita ndi itaharibika. Hii bill ikipita, whatever happened, whatever you saw, remember in one day, in one we pulled 22 counties, wote walikuwa kwa barabara in one day. Umenipata? Now all these 22 counties tunaenda kuwapeleka Nairobi. Umenipata? And our next step, we are going to State House. We are going to State House. Si huko ndio rais anakaa, my friend. Umenipata? So nimekwambia the Gen Z generation is a radical generation. Kumbuka Gen Z ni mtu mwenye ana mtoto, ana investment, he has nothing to lose. Umepiga hesabu. So rais, usiposikiza hao watu, usipotusikiza sisi kama Gen Z na millennium, my friend, this country itakuwa mbaya sana. Hii country nakwambia itakuwa mbaya sana. Nimekupatia example, go do research about Malawi, go do research about Niger, go do research about Sierra Leone, ndio ujue what is revolution, and revolution have just started. Yeah.
Alafu kuna rumors zishaanza already za watu kusema ati rais lazima atolewe kwa hiyo kiti kama hii bill itapita. Do you think that's a possibility? And if that happens, what next?
The sovereign power belongs to mwananchi. Hiyo iko kwa katiba. Umenipata? Hii mamlaka yenye rais ako nayo ni wananchi walimpatia. Umenipata? And if you read your constitution well, if you read our Kenya constitution, wananchi wakichoka na wewe, wamechoka na wewe. Upige hesabu. So the so-called power that our MPs wenye walipiga yes, wana ride on ilitoka kwa wananchi. Upige hesabu. Na rais, mimi ni jirani yako. Rais, mimi ni jirani yako. Usidanganywe na hawa watoto wadogo hawa wazee wenye wako Nairobi akina Kasipul. Kasipul amefika 50 years na bado hajui anataka nini kwa maisha. Umenipata? These guys wasikudanganye, my friend. Rais, ningekuwa wewe ningevuta all my advisors. Hao watu wenye wanakuadvise toa yote. Umenipata? Peleka huko nje. Hii committee yenye imeprepare hii bill wavutwe kazi wote. Bring another new fresh committee. Na kwa hii committee yenye lazima ikue, lazima the Gen Zs tukue ndani. Umenipata? We want to be on the table. We want to prepare the menu. We don't want to be the menu.
Okay.
Umepiga hesabu?
Yeah.
So this generation is a radical generation. President William Ruto, this generation, watch this space. Remember, all these demos haijafundiwa na anybody. 99% ya The Gen Z wenye walikuwa pale kwa street Nairobi, their universities. What have you planned as help ya watoto? Umenipata? Kumbuka majority ya watoto wanatoka kwa familia maskini. Majority ya watoto wana depend on help. Umenipata? Majority ya hawa watoto, they can't even afford pad. Wapige hesabu. Majority ya watoto hawezi hata kula bread. Watu wanashinda na one meal a day in your government, Mr. President. Sijui kama umenielewa. And I'm sure hata Ruto hajui bei ya mkate ni pesa ngapi. I'm sure. I'm sure.
Lazima akuwe ana.
I'm sure. Nataka media siku moja endeni ulizeni president. Ulizeni president bei ya mkate na sukari ni ngapi, hata hajui. Sijui kama umenielewa? Yeah, kwa sababu we are fighting for this generation. We are fighting for the coming generation. We are fighting for our children. Umenipata? So that ile kitu yenye wazazi wetu walishindwa, we are here to fulfill it. Now my friend, this generation is radical. Mr. President, Mr. President, Mr. President, be warned. Thursday we are coming for you. State House.
Alafu there's this guy anaitwa Farouk Kibet. I'm sure most of the people wanamjua and they say he's very close to the president, na hata ye he's like kwa maamuzi yenye president anafanya yeye ndio anachangia pakubwa. So do you think he's also concerned with this?
I don't want to mention names, but I've talked about president's advisors. Umenipata? President advisors. Lazima William Ruto ado away with those people who are advising him. They are misleading him. Remember, my dear, down to history, this is the first bill tangu Kenyatta, rais wa kwanza, achukue hatamu yake. Hii ndio bili ya kwanza inapingwa. Umenipata? William Ruto goes to history. Yeye ndio the first president wananchi kwenda kwa barabara bila politicians. William Ruto anaenda down to history. Yeye ndio first president. Umenipata? Wananchi wanaenda kwa barabara bila any funding. Mtu hata alipwi. Umenipata? Lakini because people are tired. We are tired. And that's why we are saying kwamba let us do away with this bill and start afresh. And ningependa kuongea kitu about our vibaraka wawili, KRG the Don na Kasipul. KRG the Don na Kasipul are failures in life. And I will repeat, they are failures in life. Juzi tulikuwa tunatafuta Kasipul Nairobi, hakukuwa, alijificha. Tulikuwa tunamtafuta.
Sasa the last video tulifanya na wewe uliingilia KRG na Kasipul, na sasa bado tunafanya video bado unawaingilia.
They say, my friend, we don't have beef.
Beef yenu inatoka wapi?
Out of all content creators, out of all content creators, only three people, only three people ndio hawako kwa street. We have Eddie Butita. Na Eddie Butita, my friend, watu hawaja subscribe, unsubscribe. We will unsubscribe your account until upate zero, zero followers. Umenipata? KRG the Don hawako kwa street na sisi. Hadi Nyashinski legend mwenyewe, Nyashinski Nyash alikuwa kwa street. Hadi Nameless na mke wake walikuwa kwa street. Akina Mr. Seed walikuwa kwa street. Umenipata? Huyu mpuzi nini ana record tu video akijificha. KRG si alijaribu kuingia town, aliingia? Hakuingia, my friend. Hakuingia. Umenipata? Kumbuka this generation is a different generation. Na KRG mwenyewe anakuja anatutusi eti sisi ni wapumbavu. My friend, my brother. Huh? Wewe ni nothing but a kibaraka. Huh? Na mambo ya kujipendekeza kwa president. In fact, mtu kama Kasipul, rais mwenyewe hata Kasipul mwenyewe hata ajui State House wanaingia, gate pass ya kuingia State House inakaa namna gani? Umenipata? So let us stop eti kujipendekeza kwa rais, my friend. KRG the Don, Kasipul, Eddie Butita, my friend, wacheni upuzi.
We are fighting for your children. We are fighting for your generation. Now on Thursday, my friend Kasipul, Thursday and Tuesday, usipojitokeza, hey, we are coming for you. Najua mahali unakuaga, my friend. Najua mahali unakuaga. We are coming for you one on one. Na mimi kama jirani wa rais, my friend, hey, wachana, wewe ni chawa. Chawa ni kitu kidogo. Mimi nimenunua shamba kando ya rais. Mimi ni jirani ya rais. Upige hesabu. Wewe ni chawa, bado unalipa rent, unakaa ghetto, unateseka na suti moja. Eh? Gari yako kila jioni una jump start, unajiita chawa wa rais. Sijui umenielewa? So guys, let us keep fighting. We will keep fighting. We will keep leading until hii bunge itu. Imagine bunge wako only 300. In fact, they are less than 400. Umenipata? Tukiongelea mambo ya polisi, jeshi and kila kitu, wako less than 200,000. Umepiga hesabu. Wananchi, we are over 54 million. If we decide to take over this government, nothing, I'm telling you, nothing itatuzuia.
But then again, kuna argument wanasema Ruto aliingia kwa kiti kama kila kitu ishaharibika, loans zimechukuliwa, so there's nothing he can do. This is the only resolution that he's taking. Sasa anachukua blame yenye hata si yake.
Ile kitu ambayo we are radical about President William Ruto. President William Ruto ako na double standard. Umenipata? Ana one stand. Mara ya kwanza yeye mwenyewe katika manifesto yake alisema hata kopa loan. Siko umenipata? Yeye ndio wa kwanza kukimbia wapi? Unasema kwamba Kenya hakuna pesa, hakupata anything. Ha? Ukiweka travel zote za Kibaki na Uhuru weka pamoja, in 10 years Ruto ame exceed in 2 years. Kumbuka hii ni public resource. Ana fly na haendi peke yake, kuna hoteli atalala, umenipata? Tena akirudi ameenda almost 160 trips within 2 years. Umenipata? Unaniambia kwamba hawakupata pesa kwa treasury and yet nini, first lady amepatiwa pesa ngapi? 1 point something billion taxpayers' money. We are saying that in treasury we don't have money and yet State House yenye hainyeshi, nasikia sijui State House inakuwa renovated. We are saying that we don't have money and yet nyumba ya Deputy President Gachagua inakuwa renovated. Hiyo pesa inatoka wapi? Eh? We are saying that and yet our parliamentarian wanaongezwa mshahara. Sijui kama umenielewa. So shida ya Kenya si tuna pesa. Ile pesa hata tunakopa yenye inaenda inatoka huko nje inaingia kwa mifuko yao mabwenyenye. Umenipata? The common mwananchi ana hata school fees. Common mwananchi ana hata akuli hata chakula. Mtu ana have one meal a day. I'm telling you it's real. Umenipata? Juzi nani, rais alikuwa anaongelea mambo ya kupeleka polisi wetu Haiti. And yet hapa chini hapa jirani yake Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet bado kuna vita ya bandit. Sijui kama umenielewa. So we as the Gen Zs, we are still there and we'll keep fighting, we'll keep fighting until hey, na unajua ikizidi sana watatoka kwa hizo viti by force, by fire. And remember also, as is the so-called advisors wa president wasisahau, tukiingiza watu milioni 1 State House wanajua ni nini iko ndani. What 1 million ni serikali na change. Umenipata? The Kenya Defence Forces will take over for 90 days and we will be having an interim president. So ndio tusiende pale. William Ruto, my last call on you, do this. Our president, do this. Do away with this bill. Call your people to order. Remove this committee. Select another committee. Let us draft the bill afresh. We still have 2023 bill. Tunaweza itumia meanwhile.
Umenielewa? Yes, kwa sababu ukiangalia vitu kama ya housing, hii mambo yenye ilikuwa one of his manifesto zilisimamishwa na koti. Sijui umenipata? So we are going to sabotage this bill until the last minute.
Alafu naona watu wanaingilia Diana Marua pale online mpaka wakasema, yeah, mwenyewe akatoa statement akasema alikuwa mgonjwa, that's why hakuweza kukua kwa maandamano, but the coming Tuesday and I think Thursday she will be present, but still people are not buying that story. What do you think?
Unajua ukinitajia Diana Marua, Diana Marua ameolewa? Bwanake ni nani?
Bahati.
So ungenitajia Bahati, ungenitajia Diana. Kwa hivyo unamaanisha kwamba Diana ameoa Bahati.
Nimesema hivyo juu yeye ndio alitoa statement online.
No, tulia. Bahati, you are the head of your house. Kila msanii, kila msanii walikuwa kwa street. Kuanzia kwa Nyashinski alikuja na mke wake. Mr. Seed alikuja na mke wake. Umenipata? Nameless alikuja na mke wake. Mulamwah alikuwa kwa street. Siko umenipata? Nyinyi ndio vibaraka wa kwenda State House na msaidii rais mwenyewe. Wewe kama Bahati, talanta ile imekusaidia na nini? Hakuna. So Diana Marua, wacha control Bahati. Of course tunajua wewe ni shosho. Miaka ya Bahati iko chini, lakini at least kwa public tuonyeshe kwamba Bahati ni mwanaume. Kwa hivyo usiniambie kuhusu nyumba ambayo inakontroliwa na Diana Marua na Bahati bado ako pale. Sasa mtu ukishuka nywele utafikiria nini? Niliona sijui video ingine, lakini hii ni upuzi.
But mwanaume kushuka nywele, unajua hiyo ni exposure.
Niulize swali lingine.
Watu wenye wametembea huko nje wanajua it's something normal. Hata kutoboa masikio, it's something very normal.
I want to ask you something. I'm your boyfriend. Wewe uko salon, mimi niko salon. Nakwambia eti babe, niko kwa dryer. Does that sound well? Sijui kama tunaelewana. And another thing, the Bible tells us that my people suffer because of lack of knowledge. And let me advise our young men outside there on one, nose rings, two, earrings, and three, tattoo. Mostly our young men. Any blood that comes from your body connects you to a certain altar. That's why we can't control mambo na LGBTQ in Kenya, kwa sababu wewe umeweka tattoo, kwa sababu mimi nimeweka tattoo, but hujui mimi nimeweka tattoo kwa nini. Nimeona sijui mshenzi fulani Mwambino Diamond kutoka Tanzania ametoboa mapua, hata mimi naenda natoboa mapua. Mimi ni mwanaume, hiyo ni ushoga. Stori za mapambo kesho utaanza kuona, hata sio kesho. Right now kuna wanaume wenye wanaweka hizi vitu umeweka kwa macho, mnaita aje?
Lashes.
Lashes. Sio kama umenipata? Hiyo ni vitu za upumbavu, na hizo ndio vitu ambazo baada ya kupigania hii finance bill, that's the next. Tunaenda kwa barabara, tutapiga watu viboko, kwa sababu hii vitu tumeletewa na wazungu. Hata hii finance bill si yetu, ni ya wazungu. So we don't want to be puppet ya wazungu each and every time. Unaletewa hii una copy paste. Mtu kama wewe na kuruhusu kuweka nose ring kufanya nini ABCD, wewe ni mwanamke. Siko umenipata? You are there to attract the male. Lakini sasa upate mwanaume nimeweka nose ring kwa mapua, oh sijui nimefanya namna gani, oh sijui kama umenipata. Tabia zenye Bahati anafanya. Bahati mtu anavaa marinda, alafu anadansia bibi yake. Unataka kuniambia wewe ni mwanaume? Shenzi kabisa. Wewe Bahati wewe, patana na wewe ndakunyorosha viboko kwa hiyo matako yako. Shenzi. Pana uliza mimi tena maswali mengine kama hiyo.
Sasa tukiongelelea wazungu, umesema like tuliona pale parliament hii bill ikidiscussiwa, waliweka video hapo wakasema ni wazungu ndio walikuwa observers, na imekuwa controversy sana pale social media. Unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Ruto alichukua pesa kwa wazungu na Ruto anataka kufurahisha wazungu. And that's what we are against. 99% of this bill inafurahisha wazungu. Umenipata? Na haijali maslahi ya common mwananchi, haijali uchumi ya Kenya, haijali mfuko ya common mwananchi mwenye analala njaa. Upige hesabu. So we want our own bill as Kenyans. We don't want any bill from the West. We want our own bill as African.
Na and I think the same thing ndio nani alikuwa na push South Africa, despite hakuwa na strategy, Honorable Malema. Yeah.
Okay. Alafu pengine hatuwezi kosa kuguzia history ya the late Rex Masai mwenye aliuliwa na gunshots like akiwa kwa demonstration. So maybe pengine unaweza toa message kuhusu hiyo scenario.
Our police need to be called to order, and our police need to know that when we are out there, wewe kama polisi, ile mshahara unalipwa ni mshahara kidogo sana. Wewe kama polisi uko na loans chungu mzima. Umenipata? That's why corruption haitawaisha kwa hii nchi, kwa sababu we are fighting outside there for you police to get better pay. We are fighting for you police outside there for you to get better housing. We are fighting for you police outside there so that your kids can go to school. We are fighting for you policemen outside there. So ukitoa bunduki unapiga an innocent citizen mwenye ana anything, ana bunduki, mtu ako na chupa ya maji na ako na handkerchief. So we say no to police brutality. And next maandamano, my friend, let me tell you one thing. I've given you a simple mathematics. Tukiweka jeshi, navy, Kenya Police, AP, takataka yote, weka mpaka NYS, hawafiki 300,000. Sijui umenielewa? So tukitaka kutake power, hata wakiwa na bunduki hawawezi. You cannot kill 54 million people. Ukiua hao watu, wewe kama rais utaongoza nani? Umenipata? Ukiua hao watu wenye wanakulipa mshahara, wewe kama polisi, mshahara yako utatoa wapi? And the demonstration zilianza countrywide, countrywide ilianza as peaceful demonstration, as peaceful demonstration. Ile kitu yenye polisi wangefanya, wangeenda pale parliament, kama wanazuia, hawataki watu waingie parliament, wangeenda pale waweke guard kwa Parliament Road. Umenipata? Si kuanza kupiga watu na tear gas. Sijui umenielewa? Because it was a peaceful demonstration. Angalia kama ule msichana mwenye ametrend. Eh? Huyo msichana alikuwa na bandana. Only mtu ako na bunduki. Sijui kama umenielewa? So imagine me fighting someone mwenye ana hata kijiti na bunduki.
Alafu tukimalizia, maybe you can just say a word kwa watu wenye wamejitokeza for demonstrations ili kufight that this bill doesn't go through.
Viva, viva, viva. We will keep fighting. We are going to fight until the last minute. Hawa politicians, hawa wezi, hawa mafedhuli, watu ambao hawana aibu, umenipata, waweke pride yao chini. We will keep fighting day in, day out. For those young men wenye walijitokeza for our demos, we say hongera sana, viva, let's continue with that art.
Yeah, and yeah, that's it, guys. So it was a hot session as always with MC Blaze, na taendelea kumleta kwa session. So until next time, we will see you guys.
On Tuesday, Thursday, we are on the roads. Kama utatokea wewe Gen Z wewe. Kasipul, KRG, I'm coming for you personally myself.